Mimi ni Thomas Ombaso, mimi ni CEO wa Wholesomes Home Nursing. Naenda kuongelea juu ya mgonjwa mwenye anaitwa Doris Moraa Ongubo ambaye alikuwa amepata accident 15 years ago. So tumekuwa tukimshughulikia, tumekuwa tukimtibu chronic osteomyelitis na anafaa aende afanyiwe total hip replacement ambayo ita cost 350,000. So tunaomba msaada wenu muweze kutusaidia ndaweza kupata uponyaji. Asante.
Naki omonyagitari agotebia?
Omonyagitari, oyo iga nde iga agontreat ake ake iga pain chiere, manye koirana gochia ase oria onde Doctor Nyakwara, kare egekwera.
Mhm. Mhm. Mhm.
Achie kobara okogoro iga arusie ecement abegete ime.
Esimiti akorusia. Naki chibesa kwanyora chiaisana ache gokora operation?
Besa nchiraisana.
Okay. Igo iga ase ore taiyo obwenerete kobweniwa.
Tari omwenerete kobera, sauri narwarete emergency naende konyora totaranyora chibesa, ngacha iga iga nabo bakorankonya bwango.
Mhm. Mhm. Okay. Chibesa niga chiborete?
Chiborete 250.
250. Oh, bado emieri nogachete?
Emieri noere.
Okay. Lakini abange babere bako na korora goteba orwarete lakini hawajai kuona vile uko mgonjwa. Timanyeti ng'a rero bwanche barore.
Nabo bakora.
Kera tai bonsi bakwegena ng'a norwarete nabo barate ng'a bwebiseti oborangeti, but we si mgonjwa.
Nabo bakorora.
Okay.
Yeah, mpenzi mtazamaji na kusalimu jambo. Nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekupa nafasi ya kuishi nami amenipa nafasi ya kuishi. Zote tuna kila sababu ya kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba asante kwa yote ambayo umetutenda. Nimekuja katika safari ya hapa Suneka na sababu yangu hasa ya kuja ni kwa sababu ya my sister ambaye ni Doris. Alipata shida ya accident pale Longisa 15 years ago. Ame struggle. I've tried to put clips mingi zake tuone kama atapata usaidizi. Nashukuru wale ambao waliweza kumupatia pesa kidogo akaweza kuja katika hospitali ya Mapo hapa Suneka akapata msaada. Uliona hizo nyama amekatwa nini, wanaweka mkono kuhakikisha kwamba hali yake ni nzuri. Ni kitu ambacho ni cha kufedhesha na moyo kwamba unakuta kwamba moyo upo chini sana, lakini Mwenyezi Mungu anaendelea kupigania maisha yake. Wewe ambaye uko hai na uko katika afya yako, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na hawa ambao wako katika hali ya chini, tuwasaidie, tuwapost ili wapate kupata matibabu na wao wapate kufurahia siku chache zile ambazo wanaishi katika dunia hii. Nimekuja katika hospitali hii nione kama nitakapcha clip chake cha mwisho.
Kile ambacho kitatuwezesha kutoa pesa kidogo ambayo imebaki apate kutoka hospitali. Tangu aje hapa amekwama hapa kwa sababu hana pesa ya kumtoa. Nashukuru wale ndugu wale ambao walisema kwamba nenda hospitali katibiwe, alafu tuone kama tutaweza kuingiza mkono kwa mfuko tena. Sasa ashatibiwa na nataka niingie ndani nisikie, nione vile anasikia. Alafu kuna namba ya simu hapo. Kama umefanikiwa kuangalia hizo klipu zote, kuna namba ya simu hapo, tafadhali msaidie dada Doris apate kutoka hapa hospitali. Ni kazi yake Mwenyezi Mungu, na kama amededicate hatuwezi tukakataa kuifanya. So wherever you are, as you are planning to give, may the Lord bless you. Akupitishie mbali magonjwa, vitu mingi, mikosi, accident, akupitishie mbali. Na please give back to the society. Tusaidie watu wetu wale ambao wako chini. Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Tuombe. Yeah. Mungu uishie mahali pa juu, tukushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante maana wewe ni mwema, na asante kwa maana umetupa nafasi ya kuishi. Sio kwamba sisi ni wema, sisi ni wenye dhambi mbele ya uso wako. Tumekuja mbele ya uso wako kutubu na kusema kwamba Mwenyezi Mungu utusamehe. Nimekuja hapa kuona dada zangu, mamangu na wengine ambao ni wagonjwa. Naomba Mwenyezi Mungu upate kunyosha mkono wako. Ikiwa kwamba Baba wamekosa tumaini, wape tumaini tena. Baba, najua kwamba wana mengi ambayo yanawazunguka kwa kichwa chao, lakini Mwenyezi Mungu wewe mwenye amani, nyosha mkono wako watulize, na pia zaidi ya yote upate kuwaponya. Madawa ambayo wamepewa kwa sasa yapate kufanya kazi katika miili yao. Wasamehe na warehemu dhambi zao Yesu Kristo, na uwainue na uwaokoe na uwakumbuke katika ufalme wako Yesu Kristo. Baba, najua kwamba si wote wana pesa hapa. Wafungulie milango ya pesa Yesu Kristo. Magonjwa yanakula pesa mpaka mtu anabaki bure. Naomba Mwenyezi Mungu wewe ambaye tunajua kwamba dhahabu na fedha ni vyako, nyosha mkono wako, fungua milango ya pesa, wapate kupata pesa kutoka humu ndani, walihimidi na kushukuru jina lako. Zaidi ya yote wakumbushe katika ufalme wako kwamba wewe mwenyewe ndio ambayo unayeokoa, ndio unayeinua na ndio ambayo umewapa nafasi nyingine ya kuishi. Tunapoenda kuongea na dada Doris, Jehova, kuongea kwa leo kupate kuzaa matunda. Tunashukuru kwa wale ambao wameweza kumzawadi ama kumpa pesa ambayo imewezesha Mungu wa neema kufanyia operation. Na sasa hivi tunatumai kwamba tukienda Mungu wa neema kuongea kwa leo kutazaa matunda. Baba, wewe ndiwe mume wa wajane, wewe ndiwe baba ya watoto ambao wamebaki Yesu Kristo. Tunakuaminia, tunakutegemea na tunainua macho yetu kwako tukitumai kwamba wewe ndiwe mwamba wa wokovu wetu, wewe ndiwe tegemeo na wewe ndiwe mlinzi wa maisha yetu. Asante maana utaenda kutenda, na ni katika jina lako Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amen. Basi mtazamaji, nimekuambia kwamba nakuja hapa ndani kumuona Doris, ndio huyu ambaye tumekuwa tukisaidia kidogo kidogo, na leo hivi alifanyia operation, nataka kutoka ndani huko, lakini amekoma kwa sababu ya mapungufu ya pesa. So Doris, ukoje, unaendeleaje? Kuja kata.
Vizuri. Naendelea kupona, naendelea kupata nafuu.
Unaendelea kupata nafuu? Okay.
Ile nimesaidiwa, nilifanyiwa operation, nilifanywa mara mbili.
Niliona ukifanya operation, ulifanyia huku ndani?
Nilifanyiwa hapa ndani
Kwa hospitali inaitwa Mapo.
Inaitwa Mapo Hospital.
Ulitoka pale, ulikuwa wapi pale? Kemera.
Nilikuwa Allsopps Nursing Home Kemera.
Ukakuja hapa Suneka. Sasa ulifanyia operation mara mbili, inakupelekaje?
Sasa hiyo ya kwanza haikusucceed juu waliweka chuma.
Haikuingiana.
Aha.
Ya pili ilifanywa Sunday, wanasema hivi imeunganika, ndio maana wanataka niende hospitali, niende nyumbani pate nafuu kidogo.
Aha. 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 Yeah.
Sasa tuko na shida ya kulipa bili.
Sasa okay, umeunganishwa pale walikuweka chuma ikafiti vizuri.
Sasa imefit, X-ray inaonyesha ina
Aha. Uko sawa. So utakana rudi nyumbani,
Yaani nitii masharti yenye wamesema ndio nipate kutembea.
utakuwa uko sawa. Lakini umekwama.
Nimekwama hapo hospitali.
Mhm. Hela ngapi?
Ni 150 juu tulilipa 200, imebaki 150.
Yes. Okay.
Lakini pia wana insist tangu Tuesday walinipea discharge, tena wana insist tulipe tangu hiyo siku.
Mhm. Okay.
Eh.
Haya sasa, tunatumai kwamba Mwenyezi Mungu atafungua njia upate pesa upate kutoka ndani hapa. Kuna wale ndugu nakumbuka walisema kwamba enda hospitali ukitibiwa ndo tuambie ama.
Kuna wale marafiki zetu walisema niende hospitali nikitibiwa wanaweza kutusaidia tena.
Yes. Okay.
Kina Mam Rose, kina David, kina Joseph, kina Justin.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Ni wengi hata kina Florence, ni wengi wenye
Asante. Ile grupu bado iko ya WhatsApp?
ile grupu hata nikaa walichoka nayo.
Walichoka nayo. Kweli binadamu huchoka, lakini Mungu hachoki na sisi. Sasa kuna wale ambao wametusaidia mpaka kule ambako tumefika kwa sasa. Unaweza kuambia nini?
Tunaweza kuwaambia wabarikiwe na msaada yao imefanya kazi.
Yes. Okay.
Hivi niko hivi, wao ndio wamefanya hii operation kusucceed, na tunaomba tena waweze kurudi tena.
Aha. Yes. Kwa mfuko tena.
Wanicomfort, wanitoe hospitali, ndio niende nisikie masharti nilipewa, ndio niweze kutembea.
Aha. Yes. Uone kama utatembea. Basi mpenzi mtazamaji, nakushukuru sana kwamba kuna kazi ambayo umefanya nzuri na kazi inaonekana. Waliweza kupata chuma wakamuunganisha. Kwa sasa she's okay. Akirudi nyumbani apate kufuata masharti, atakuwa akitembea na utakuwa umefanya kazi ya Mungu, kazi ambayo ni nzuri, kwamba kiumbe ambacho hakiko kinatembea kinatembea sasa kupitia kwa pesa kidogo ile ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kukubariki. So kwa sasa mimi nakuacha na kusema kwamba Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Namba ya Doris ipo hapo. Kama kuna uwezo wa kuweza kumsupport apate kutoka hapa, itakuwa vizuri na Mwenyezi Mungu atakuwa amekubariki. Ni mengi ambayo labda ungepitia, Mwenyezi Mungu amekupitisha, hujapitia mambo kama haya ambayo yanaweza kukulaza uwe chini, lakini uko buheri wa afya na kazi yako iko sawa. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Hawa ambao wako chini kama hawa wote wagonjwa, ukipata kwamba wanahitaji msaada, wasaidie. Na nazidi kusema kwamba kuna ndugu zangu ambao wanafanya kazi kama hii, mkiona pia kuna karibu ambacho wameweka na kinahitaji msaada, fanya kazi, changia, toa pesa basi na upaguzi. Mwenyezi Mungu apate kukubariki unapoenda kutoa. Naomba tu kidogo wala ambao si wajasiri wa kuangalia picha, naomba nikuchezee picha zake Doris ambazo amefanyiwa operation hapa. Niko na baadhi ya picha uone that operation, kwa sababu najua kwamba watu wengi lazima waamini kwa kuona kwa macho, si kuamini tu. So naomba nikuchezee hizo picha, na kama wewe ni mjeshi ama wewe mwenyewe ni mtu ambaye ni shupavu kwa kuangalia picha ambazo ni za kushangaza kidogo, naomba ukaangalia. Lakini kama moyo wako si ule ambao unaweza kuangalia picha kama hizo na kutahadhari, so tafadhali naomba tu nikucheze picha, na ukiguzwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anaweza kukuza na kusongeze, toa kitu. Pesa ambayo imebaki ni kidogo sana, 150,000, najua kwamba itamwezesha kutoka hapo hospitali. Uzuri kutuma pesa, namba yake ipo hapa, simu ipo, ukimpigia muulize kama amepata, itakuwa vizuri. So may the Lord bless you. Tuonane tena katika kipindi kingine ambacho kichacho inaitwa Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii. All the time subscribe kwa YouTube channel ndio tupate wakati wote ambao tunakuja hewani.
Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Oh, Smile Foundation, yatibita omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Bara kigotengokora eba bominto kero mobwate enyangi, ekero mobwate ekegeni kende bunye kia matanga, mwarangeria omomura oyo korokwa ng'a Dennis Onyamo obwate chikamera chia kisasa, mwarachindege buna chikogenda igoro, nkobare enamba yaye y'esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo Mwamogusii bono television TV mwagochia obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino ka ekero otagete ebiombe bibire power nobira agechete kwanire Paulo igotete abande tukorere.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.